بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wa minan nasi, na kuna miongoni mwa watu, man ya'si llaha bilisani, wenye kumuasi Mwenyezi Mungu kwa kupitia ulimi wake. Wa yaqulu jalla wa ala, na anasema Mwenyezi Mungu kuuzungumzia ulimi, ma yalfidhu min qawli, hakuna kiumbe wa kibinadamu ataongea na kutamka neno lolote, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa kiumbe hicho kina malaika wa kumfuatilia na kumchunguza, anaandika maovu na anaandika mema yake. Subhanallah. Lakini leo mtu wala hajali, shekhe, ana uwezo wa kukaa na kuyazungumza maneno machafu, maneno mabaya, anamzungumzia mwenzake, ambapo hajui ama anafahamu na anajitoa akili ya kwamba siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalia Suratu Qaf aya nambari 18. Ama almuslimu taqiyu, yule Muislamu ambaye ni mcha Mungu, asali ambaye ni mwema, huwa man salima nnasu min sharrihi, ni yule ambaye watu watasalimika kutokamana na shari yake. Muislamu mcha Mungu ni yule ambaye watu, majirani zake, marafiki zake, familia yake watasalimika na kupata amani kupitia shari yake ya ulimi. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, almuslimu, muislamu wa kisawasawa, man salima almuslimuna, ni yule ambaye watasalimika Waislamu min lisanihi, kupitia ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Huyu ndio Muislamu shekh. Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye Waislamu wote waliomzunguka watasalimika na nini? Na mkono wake huu na ulimi wake. Yaani ulimi wake hautowasengenya watu, ulimi wake hautowatukana watu, wala mkono wake hautokuwa tayari kumpiga na kumdhulumu mtu mwingine. Kinyume chake, Muislamu ambaye sio sahihi ni yule ambaye ulimi wake na mkono wake havitoweza kuwasalimisha na kuwa na amani Waislamu. Na leo tupo na Waislamu wengi ambao ni jina tu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ulimi wake watu hawajasalimika na shari yake. Mawili matatu, matusi makubwa ya ajabu, au anaongea maneno machafu ya chuki. Wewe utakuwa ni Muislamu sahihi kweli? Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwenye hadithi nyingine, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yule ambaye atakuwa anamwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, faliyakul khairan au liyasmut, na aseme mambo ya kheri, kama hana ya kheri anyamaze. Lakini leo watu hawasalimiki na ndimi za majirani zao, hawasalimiki na ndimi za marafiki zao, hawasalimiki na ndimi na watu wao ambao wanaowafanyia kazi. Huu ni mtihani mzito sana. Kaangalie hadithi hii, imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6484, Muslim kaipokea kwa nambari 41. Nimalize hadithi hii ya mwisho. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, almu'minu, mu'min wa kisawasawa, man aminahu nnasu, ni yule ambaye atawapa amani watu. Huyo ndio mu'min shekhe wa kisawasawa, ambaye atawapa amani watu. Kinyume chake si mu'mini yule ambaye hatowapa amani watu.
Leo mtu unaweza kumuona shekhe anaishi kwa uoga, fulani bwana, da fulani bwana, yani amekosa amani. Anapomuona mtu fulani, amani imefanya nini? Imetoweka. Anajua lolote hapa linaweza kutokea. Sasa wewe ni Muislamu wa aina gani shekhe? Wewe chukua kama mfano kwenye nyumba yako ile, watoto unapokuwa hauko, umekwenda kazini, wapo na amani, sawa, wanacheza na mama yao, wana furaha. Lakini wewe ukiingia ndani ya nyumba, wale watoto wamejikunja. Wewe ni baba bora au ni bora baba tu? Watoto ni wale ambao baba yao ikiwa hayuko wanatamani huyu baba atakuja saa ngapi, atatuletea nini. Wewe wagonga mlango ufunguliwe na mke wako, watoto wanajitayarisha wanakuja kukurukia na kukupokea. Lakini leo wagonga mlango, watoto kila mmoja kwenye mtungi, kwenye dramu, kwenye chini ya mvungu. Wewe ni baba wewe kweli? Sasa utakuwa mtu gani ambaye kwamba kwenye jamii watu wewe wanakosa amani kwa kupitia kwako? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muumini wa kisawasawa ni yule ambaye atawapa amani watu. Hii ni hadithi imepokewa na Ibn Hibban kwa nambari 510, ameisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2555.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.